Mackenzie na madhila yake. Tugeukie kaunti nyinginezo ambapo makachero wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wamewatia mbaroni maafisa wanne wa kaunti ya Bungoma kwa madai ya kuilaghai kaunti hiyo mamilioni ya pesa wakati wa utoaji zabuni ya kurekebisha barabara ya Chebosi-Wanelopi-Kituni. Bramwel Maelo, Susan Mboi, Wycliffe Makanga na Sandra Soita Nasambu wanahusishwa na ubadhirifu wa pesa za kaunti mnamo mwaka wa 2019 na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Siku za 40 zilitimia kwa maafisa wanne wa kaunti ya Bungoma walipotiwa mbaroni na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Mtego wa EACC ukifichua njama ya ubadhirifu wa pesa za kaunti baada ya wanne hao ambao ni miongoni mwa washukiwa saba wa sakata hiyo kukamatwa. Bramwel Maelo, afisa wa kwanza mipangilio ya kazi kaunti hiyo ya Bungoma, Susan Mboi, afisa wa pili mipangilio ya kazi, Wycliffe Makanga, afisa wa tatu wa mipangilio ya kazi, walikamatwa kaunti ya Bungoma. Mshukiwa wa nne Sandra Soita Nasambu ambaye ni mkurugenzi kampuni ya Fastech General Supplies ambayo inahusishwa na sakata hiyo akitiwa mbaroni Mombasa. Wanne hao ni miongoni mwa watu saba wanaodaiwa walikula njama ya kulaghai kaunti ya Bungoma takriban milioni 5.7 katika sakata ya utoaji zabuni bila kufuata utaratibu wa uagizaji bidhaa. Katika sakata hiyo, kampuni ya Fastech General Supplies iliyojishindia zabuni ya ujenzi wa barabara ya Chebosi-Wanelopi-Kituni imezungukwa na utata, huku saba hao wakituhumiwa kwa kutoa zabuni kwa kampuni hiyo inayohusishwa na gavana wa kitambo wa Bungoma Wycliffe Wangamati bila kufuata sheria, kupanga njama ya kulipa kampuni hiyo mamilioni ya pesa kwa kazi ambayo haikutekelezwa. Aidha, kamati ya uagizaji inadaiwa ilipeana zabuni hiyo kwa kampuni ya Fastech General Supplies licha ya kampuni hiyo kuhusika na bidhaa tofauti na zile kaunti ilihitaji wakati huo. Vilevile, uchunguzi wa kifedha wa kampuni ya Fastech General Supplies ulibaini kampuni hiyo haikuwa na misuli ya kifedha kupewa zabuni hiyo. Maafisa wa EACC wanatilia shaka ni kwa nini Fastech General Supplies ilipewa zabuni hiyo licha ya kuwasilisha stakabadhi gushi. EACC sasa inawatafuta washukiwa wengine watatu wakiwemo Eric Papa Makoha, afisa wa pili wa mipangilio ya kazi, Wafula Wakoli Chesititi, mkurugenzi kampuni ya Fastech General Supplies na George Bifan, mfanyikazi wa Fastech General Supplies. Watatu hao wakitakiwa kujiwasilisha mbele ya tume hiyo kufunguliwa mashtaka. Baadhi